Mwenyezi Mungu tunakuomba na tunakushukuru sana kwa kutumiminia neema kama hizi za afya. Hakuna neema kubwa katika dunia kama afya. Sehemu nilipozaliwa mimi, niliposoma mimi, kwenye kata zote ziko hospitali. Haya ni matunda, ni natija ya Mwenyezi Mungu kutupa kiongozi mzuri, mzalendo, mwenye huruma, mwenye kupenda haki, mwenye kupenda demokrasia, si mwingine Rais John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katika kituo chetu tunatoa huduma za ushauri wa madaktari, na hizi huduma ni zinazohusu magonjwa mbalimbali kama magonjwa ya kina mama, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya watoto, magonjwa ya figo na mengine mbalimbali. Lakini pia tunatoa huduma za maabara ikiwepo vipimo mbalimbali. Hivyo huduma hizi zinapatikana kwa urahisi na kwa unafuu kabisa. Lakini pia tunatoa huduma ya pharmacy, yani madawa. Kwa hiyo matibabu yanapatikana baada ya kugundulika unaumwa nini. Lakini pia kuna huduma za baba, mama na mtoto au za uzazi, na pia tunatoa huduma zinginezo kama mapumziko kwa wale ambao wagonjwa wanakuwa hawako vizuri sana.
Ukiangalia takwimu za nchi, kuna hospitali chache sana ambazo zinaweza kutoa huduma za kibingwa na nyingi zinapatikana mijini. Ukiangalia maeneo ya wilayani na kushuka chini, hizi huduma zinakuwa ni adimu sana. Kwa hiyo wananchi wanasafiri umbali mrefu, kilomita nyingi, kwenda kupata huduma za kibingwa. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba hiyo ni gap na tukaamua it's a problem, tukaamua kuja kuiletea solution.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Alban Healthcare International Limited ni wawekezaji vijana na wazawa tuliovutiwa na utendaji kazi wa viongozi wa wilaya ya Kisarawe kupitia serikali ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, sambamba na mazingira rafiki ya uwekezaji yanayoratibiwa na uongozi wa wilaya Kisarawe wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, viongozi wa taasisi mbalimbali na wananchi wote wa kata ya Kisarawe na maeneo ya jirani kwa kushiriki nasi katika kuandaa historia mpya ya ufunguzi wa kituo cha kwanza cha afya cha huduma ya madaktari bingwa. Karibuni sana kwa huduma bora na kwa wakati.
Ni ushukuru pia uongozi mzima wa halmashauri ya Kisarawe, uongozi wa ngazi ya juu kabisa, ikiwa inawakilishwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kutoa baraka zote za vijana hawa maridadi na madaktari bingwa kwa ajili ya kuwekeza kwenye kituo hiki ili tuweze kupata huduma hizi na hatimaye maendeleo yaweze kukimbia kwa kasi wilaya yetu ya Kisarawe, kwani tunaamini maendeleo hayawezi yakaja bila kuwa na afya njema.
Kwa kweli nimefurahishwa sana na ujio wa hiki kituo kipya cha kutolea tiba. Kwa sasa kimeongezeka, kwa hiyo tuna vituo takriban sasa 37 ukiongeza hiki hapa cha kipya.
Nawasisitiza wananchi wetu wa Kisarawe, hii ni fursa, ni bahati tumeletewa hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Naomba mjitokeze kwa wingi sana kuja kupata huduma hapa, msiende mbali mkahangaika, huduma imekuja karibu. Kwa hiyo tuwashukuru waliotuletea huduma, tujitokeze kwa wingi tuje kupata matibabu.
Kweli hii ni Tanzania ya sasa, na huu ndio uzalendo. Ndio maana wana Kisarawe kila siku tunasema tuthamini nini? Elimu. Tuthamini nini? Elimu. Na ndio maana tuna kampeni ya Tokomeza Zero Kisarawe. Watoto wetu wakipata kisomo, si wanakuwa kama wanarudi kwenye jamii, wanatoa huduma. Mganga mkuu wa wilaya aliniambia tumeweza kupunguza umbali kutoka nadhani kilomita 30 na kitu mpaka sasa hivi kilomita 15 kwa mwananchi ndani ya Kisarawe kupata huduma ya afya. Tujipigie makofi. Lakini kwa uwekezaji kama huu, Na nina imani vituo vingine vya afya vitaongezeka, zahanati tutaendelea kujenga, tutazidi kupunguza na tufikie ile wastani inayohitajika nadhani ya kilomita 5, ili wananchi wasitembee umbali mrefu sana kupata huduma muhimu, hasa huduma ya afya. Nimeshamwelekeza mkurugenzi mtendaji na ofisi zake zote za afya ziwashike mkono, tuwasaidie mfikie malengo yenu, kwa sababu kwa kufikia malengo yenu ndio mnaendelea kugusa maisha ya wananchi wetu wa Kisarawe. Kisarawe oye! Kwa hiyo mimi baada ya kusema haya niwashukuru sana wote ambao mmehusika na uzinduzi huu wa kituo chetu cha afya, lakini zaidi niwashukuru sana wananchi wa kitongoji hichi cha Kibaoni kwa kujitokeza kwa wingi sana sana sana, na niwatakie mpate huduma nzuri ambayo itawasaidia nyinyi kujenga afya zenu. Mungu awabariki sana wana Kibaoni.